Majina naitwa Shua Boy. Mchezo wa leo umeshaisha mapema kabisa asubuhi, maana Simba anakwenda kushinda goli 1-0 dhidi ya Azam. Kwa kiufupi game imekwisha. Kwa sisi Azam ni wa kwetu, muda wowote wakati wowote tunakochukua pointi zetu tatu muhimu.
Sitawi.
Utajua wewe. Huyu ni mwananchi huyu. Huyu ni mwananchi huyu. Sawa, asikusumbue kichwa, ni mwananchi huyu. Tunagonga goli hilo 1-0. Biashara imekwisha. Ni mwendo wa ubaya bwela. Yaani ubaya umerudi. Mnyama anavyomwinda swala, Simba anavyomwinda swala, hakuna mtu akuweza kumzuia. Sawa mzee baba?
Ndio.
Yaani hakuna mtu akuweza kumzuia. Azam anakufa goli 1-0. Sisi
Simba inacheza penalty. Bila penalty hawapati ushindi. Kwa uongo kweli? Wewe zile ni penalty.
Zipi hizo?
Penalty tatu.
Tatu.
Mechi gani? Ni finali ya makombe ile. Ile ilikuwa ni finali ya mbuzi.
Oh,
Namongo yule Namongo Alikosa penalty tano, wao wakapata tatu.
Wewe kakata rufaa.
Kwa kubebwa kwa penalty.
Anagongwa.
Penalty hizi blaza, mimi nakwambia zinatoka leo.
Acha basi.
Mimi ndo mimi na bane, mimi ni mshabiki wa Yanga, ila kwa hii Simba haiwezi kazi.
Kama pena ni haramu, nenda kwenye mahakama za michezo kakata rufaa. Kakata rufaa.
Mechi 10 na ngapi?
Hata ingekuwa 20 ni pena. Kwa jinsi ninavyomwona kwa Simba kama Simba, Simba kwanza ni timu kubwa.
Ndio. Ndio.
Na barani Afrika Simba ni ya timu ya sita.
Ndio, kwa ubora.
Azam kwa ubora. Azam nikimwangalia Azam hata kwenye 20 bora hayumo.
Ndio. Hayumo.
Kwa kweli simpi nafasi ya Azam ya kushinda kwa sababu bado ni timu ndogo sana.
Ndio.
Kwa Tanzania Azam naipa kama nafasi ya 4 au ya 5 kwa msimu huu.
Ndio. Kwa leo mtu anaenda kufa kabisa.
Kwa kweli kufa ni sawa sawa na shehe, unamwona ameshashika kisu, au kinachofuata kuna mtu anachinjwa tu hapo. Ukiangalia hata usajili wanaofanya Simba wana malengo. Azam leo anapigania atishuke daraja tu. Hii kwa sababu washabiki wa Azam baadhi yao wengi ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hapa anacheza ni Asu na Asumani. Anacheza Asu na huyu mwingine ni Asumani. Sasa wote ni familia. Kwa sisi hatuna habari nao na wala hatuna ugomvi nao kwa sababu hata uwanja tumewaomba tutoke Kwa Mkapa na wao wamekubali.
Wapeleke kwa Mkapa.
Kwa hiyo wala haina shida.
Wanaenda kufia kwa Mkapa.
Hilo ni lazima, sio la kuhojiwa. Lazima. Kwanza alimpiga nani? Kwa sababu aliyompiga mwenyewe ni mfadhili wake mkubwa ni JSM.
Ndio.
Mashujaa anafadhiliwa na JSM, Yanga anafadhiliwa na JSM. Yaani sasa na kopo na mfuniko. Wote leo ni moja tu. Wakubali wakatai, watakaliwa wamebebwa. Unambeba anaobebeka, tubebeka utambebaje? Alafu na wewe ukibebwa usijilegeze, lazima na wewe ukakamae. Sasa mnyama unambeba ni kweli afiki golini? Alipata pena, unaona amekosa, amefunga. Sasa kama amefunga, refa ndo alifunga. Kafunga yeye, hajafunga refa. Kwa hiyo ukubali ukatae, lazima.